Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima.
Kwa nini watu wana sasa hivi kama jambo limekuja juu sana, linazungumziwa sana? Mstari aliyosoma huo wa Warumi, kifungu alichosoma, anaanza kwa sababu anaanza kusema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu. Najua na kufika mahali Mungu akaamua kutuacha, si ndio hivyo? Mungu akaamua kuwaacha. Simeamua kwenda mnavyotaka na waacha. Kwa hiyo haya tunayoyaona, tunayoshuhudia ni matunda ya kumwacha Mungu, matunda ya kumwasi Mungu na kujiona kwamba sisi tumekuwa wajanja sana, tunaweza kujiongoza wenyewe kwa akili zetu. Mungu akituacha, akikuacha wewe kijana Mkristo, akamwacha mwanadamu yeyote, akaacha taifa lolote, matokeo yake ni mambo tunayoyaona. Tusimame katika neno la Mungu. Lakini nimekuwa nikitafakari sana. Tunapozungumza habari za ushoga, sasa hivi unapata picha ya watu wazima, si ndio? Ni watu wazima kabisa ambao ama kwa hiari yao wameamua kwamba kufanya ndio mtindo wa maisha. Halafu wanasema hii ni nzuri na turuhusiwe kufanya hivyo hadharani, tujitangaze hadharani na mambo kama hayo. Lakini huku ndani kwa maandiko matakatifu tena anasema ya dini zote, anasema ni chukizo kwa Mungu. Lakini tuachane na watu wazima hawa ambao wameamua kwa maamuzi yao kwamba basi sisi tutaamua basi tumwache Mungu. Na matokeo yake ni haya. Tuko tayari kufurahia matunda ya uovu wetu. Kinachoniumiza na kinachopaswa kutuumiza sote, mimi nikisema ni ukatili wanaofanyiwa watoto wadogo katika taifa hili. Ukatili wa kingono wanaofanyiwa watoto wadogo, wavulana wadogo, wasichana wadogo. Hilo ndilo chukizo kubwa na ambalo tunapaswa kulikataa. Mtoto mdogo ambaye hajui hata mbili na mbili, mtoto asiyejua baya na jema, huyo analazimishwa au anafanyiwa kwa nguvu. Ukatili ulioje! Na mnasema Mungu hataacha kuona. Unajua madhara ya kiroho, madhara ya kinafsi ambayo tunawasababishia watoto hawa, vijana hawa wadogo wako shule za msingi, wengine wako shule za sekondari. Tunasikia ama wanalazimishwa ama saa nyingine wanadanganywa na kushawishiwa. Ukatili na uovu mbaya ambao Mungu hataacha kuona. Tukatae, tukatae na tusifumbie macho. Kwa vijana ndio ningewaomba ninyi kama vijana wa Kikristo ndio muwe mbele katika mstari wa mbele kuyakataa mambo haya. Na pale yanapotokea, unapoona dalili za namna hiyo, wewe uwe wa kwanza kupiga kelele kusema hapana, usitushushie adhabu ya Mungu. Kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, sisi tulishatoa matamko tena mawili. Tamko la kwanza tunaita tamko la Bukoba mwaka wa 2004 kupinga na kukataa ushoga kwa msingi wa maandiko matakatifu.
Kwa msingi wa maandiko matakatifu. Lakini mwaka wa 2010 tumetoa tamko nyingine inaitwa tamko la Dodoma, kukataa kitu kinachoitwa eti ndoa za jinsia moja. Ndoa za jinsia moja. Sisi tunaelewaje ndoa jamani? Hata katika taifa letu ndoa ni kati ya mtu mume na mtu mke. Hili la ndoa jinsia moja linatoka wapi? Alafu na vijana nyinyi mnaweza kuna wanaokazana kuleta mafundisho na wanataka kuwashawishi vijana, ndoa eti inaweza ikawa hata watu wa jinsia moja. Ushetani. Ushetani. Tukatae. Tulishatamka. Sasa juzi nikasikia yule anasema kuna makanisa ambayo yeye nafikiri ni Pentecost, hao wanaojiita manabii sijui na watumishi. Na nafikiri nitamtafuta huyo, nitazungumza naye. Sasa makanisa yaliyokubali ushoga ni makanisa mainstream churches. Wako Waluteri, makanisa ya Luteri, kanisa la Anglikana, na kwa hiyo anataja makanisa ya CCT, si ndio? Yaani kata kama kujionyesha kwamba yeye huko kwake kwa Pentecost kuko salama. Nasema jambo hili liko kila mahali sasa hivi katika jamii, na tunapaswa wote tuseme hapana kwa mambo haya. Na mimi ningeona sana, pamoja na kuongea juu ya uovu wa ushoga na nini, tutazame ukatili mbaya wanaofanyiwa hawa vijana, watoto wadogo ambao hawawezi kujitetea. Tukatae. Sasa wewe amesema na kanisa la Lutheran na makanisa. Sisi kama KKKT tulianza kuona mambo haya na kuyapinga kuanzia 2004, tukatoa tamko. Yeye alikuwa wapi sijui wakati ule? Alafu yeye anasimama anapenda kusema, ana generalize tu. Na washauri wote ambao wanauliza kanisa liko wapi kwa mambo haya, rejeeni matamko haya mawili ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Sawa vijana, mmenielewa eh? Haya, huyo huyo anasema kanisa Anglikana hivi kule Uingereza walivyoamua tu hivi majuzi kubariki ndoa za jinsi moja. Makanisa ya Kianglikana ya Afrika sijui alikuwa ya kwanza kusimama na kutetea kusema hapana, hili hatulitaki. Alafu leo unakuja kusema makanisa ya mainstream, makanisa ya mainstream. Haya bwana, kama wewe uko salama, wewe endelea. Kaa salama tu. Sio sawa kufanya generalization katika, wala sio sawa kuhukumu katika mambo kama haya. Mnajua kama watu hawatabadilika katika mioyo yao, hata tuandamane, hata tutoe matamko, haitasaidia kitu. Hata watu wakisema maneno gani, hata kuweka sheria za namna gani, watu hawatabadilika. Tunachopaswa kuzungumza kama viongozi wa dini, watu wahubiriwe, watu waone dhambi zao, watu watubu kuhusu dhambi hizi na machukizo haya tunayofanya mbele za Mungu na laana inayotusubiri. Watu wafanye toba ya kweli ili pawepo na mabadiliko ndani ya mioyo ya watu. Tunazungumza kuporomoka kwa maadili bila watu kubadilika, kurudi tena kwa Mungu katika kumcha Mungu na kuwa na hofu ya Mungu, tutafanya mengi sana. Tutaandamana mpaka sijui karne ya ngapi, hawatabadilika. Sijui tumeelewa? Na kila atakayelitia jina la Bwana atafanya nini? Ataokoka. Kanisa, nimeshasema hiyo kuhusu kanisa letu, na tuache watu watupe tupe tu mashutumu yao. Kamwe hatutakubaliana na tabia hii, ndugu zangu. Hasa wewe kijana Mkristo, katika yote.